Mambo vipi? Bila shaka uko bomba, uko sawasawa kabisa, na leo hii ni kwenye dakika 90, dakika 90 ambazo tunazihamisha hapa studio kujadili yale ambayo yamejitokeza kwenye viwanja mbalimbali, hususan ligi kuu ya NBC ambayo imekuwa na mwendelezo ya vuta ni kuvute. Kuna wale ambao wametandikwa goli 5, kuna wale ambao wamefungwa goli 1, kuna wale ambao wametoa sare, kuna wale ambao wametoa suluhu vile vile. Kwa mikiki mikiki kwenye wiki hii imekuwa ni mingi sana kiukweli. Juma lililopita matukio yamekuwa ni makubwa, weekend pia matukio yamejitokeza. Kwa hiyo hapa tupo walau kujadili na kutoa picha au taswira kwa yale ambayo yamezua gumzo pia baada ya mchezo. Tunajua kwenye mitandao pia huko huwa mjadala unakuwa ni mkubwa sana, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini sisi tunapata walau nafasi ya kuzungumza yale ambayo yanaonekana ama kwa marejeo ya picha ambayo baada ya kushuhudia mubashara kupitia TV yako au runinga yako hapo nyumbani, matangazo yakiletwa moja kwa moja na Azam TV, basi sisi tunapata fursa ya kuyajadili kwa hayo machache. Tunajua kwamba pia vilabu vikubwa vya Simba, Young Africans pia wao wanajiandaa kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Kwa yote kwa yote, hii leo ni dakika 90 ambayo ina upekee hivi, mbali na kujadili yale ambayo yamejitokeza kwenye michezo ikiwemo mchezo wa Young Africans dhidi ya Geita Gold, lakini vile vile Simba dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, lakini Namungo pia dhidi ya Tanzania Prisons. Kote huko tutagusa. Nimekuambia special kwa sababu leo mbali ya kuwa na Geoffrey Mwamnyanyi, lakini vile vile Charles Abel, leo tumemwalika ofisa habari wa klabu ya Young Africans, si mwingine ni Ali Kamwe. Kwa pamoja hapa tutajadili, tutazungumza na kuangalia kwa undani zaidi. Najua Ali Kamwe ana jukumu zito la mchezo wa kimataifa. Bwana, karibu sana.
Asante sana, na ningependa nitumie jukwaa hili kuweka sawa jambo fulani.
Hata kabla hujaulizwa.
Kaka, nataka niliweke sawa hili jambo ili next time na hiyo utairudia pengine.
Sawa, hebu liweke kwanza tusikie.
Kwa hiyo niliweke sawa ili uanze na utambulisho.
Sawa. Sawa.
Posti ambayo niliingia nayo ya Young Africans ilikuwa ni ofisa habari. Lakini ndani ya idara baada ya kufanyika maboresho kadhaa, posti yangu imebadilika. Sio tena ofisa habari. Posti yangu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans.
Kwa meneja.
Kwa hiyo kutokea hapo tuanze tena utambulisho mpya. Twende.
Tunazungumza na meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans.
Asante.
Kwa saizi meneja wa mawasiliano, unajua kuna kitu kwa kinakosekana kumbe. Meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe.
Na nadhani kwa kuwa idara yake imechelewa kuujulisha umma kwa taarifa rasmi.
Hey.
Sasa ni hii ndio taarifa rasmi sasa watu waipate.
Sasa kwa nini ilichelewa? Yaani kwa nini mwanzoni haukuingia kwenye nafasi hiyo au hiyo ya umeneja?
Hapana. Posti ambazo zilitangazwa kama mnakumbuka, itakiwa ofisa habari akatakiwa na mkurugenzi wa idara ya habari, si ndio? Baadaye baada ya of course management kukaa, viongozi kupitia, wakaona kuna ulazima wa kuwa na meneja kipindi ambacho tunasubiri kuwa na mkurugenzi wa idara. Kwa hiyo ndio maana nikawa meneja wa habari na mawasiliano. Tulitaka tuifanye hiyo official, lakini nimenipendeza kuitumia jukwaa hili la dakika 90 angalau kuhabarisha umma. Hamjavutiwa na hilo?
Kwa hiyo kwa lugha tumelifurahia,
Kwanza hamjalipenda kuwapa hiyo exclusive.
Tumefurahia.
Tumefurahi ila imetushtua pia.
na hongera sana.
Imewashtua sana.
Hey.
Kwa nini kaka? Nimekushtua nini?
Imetushtua yani kumbe meneja kumbe ni nafasi kubwa zaidi kuliko ile ya nanili ya ofisa habari.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo manake posti iliyomfanya aingie iko wazi tena.
Yaani unajua watu kubadilishiwa nafasi inawezekana kwa muda mfupi alikama mfanya makubwa, ndio maana ofisi ikaamua hii.
Umeiweka vizuri kaka.
Nimeweka sawa sawa. Kwa katika muda mfupi.
Unajua baada ya muda mfupi, baada ya muda mfupi tu, Mwenyezi Mungu atujalie tu uhai. Baada ya muda mfupi, tofauti ya pumba na mchele itaonekana tu kwenye hizi idara. Unajua kwa miaka na miaka sisi tumekuwa tukiamini idara za habari ni idara ambazo zinatakiwa zenyewe ziwe kazi yake tu ni kusema, sijui kuhamasisha, sijui kufanyaje. Lakini kimsingi ukifuatilia ripoti ya mapato ya klabu kubwa duniani zote, utagundua idara ya habari ina pasenti ya kuchangia pato la uendeshaji wa klabu. Kaangalia ripoti ya Man United kwa msimu, kaangalia ripoti ya Arsenal, Barcelona, Real Madrid, kaangalia ripoti zao za mwaka. Utaona kuna pasenti idara ya habari imechangia kwenye pato la uendeshaji. Sasa hii pato linatoka wapi?
Idara sasa hivi tunaamini wote tunajua namna ambavyo mitandao inaweza kugenerate revenue. Ndio maana mtu tu anaweza akawa na Gilbert TV akaishi vizuri kwa sababu ya Gilbert TV. Mwamnyanyi anaweza akawa na mwamnyanyi.com akafanya vitu vyake na akaishi vizuri. Kwa maana kupitia hii mitandao kuna fedha nyingi ipo. Kwa sasa sisi muda mrefu tulikuwa hatutazami hiyo kama a serious platform ya kuingizia club mapato. Hatukuwa tuitazami kwa jicho hilo. Ilikuwa inafanyika na of course inafanyika, lakini sio kwenye level ile ya kuwa serious. Ndio maana nakwambia kama unafuatilia, mimi baada ya kuingia tu kipindi kifupi tumeanza kuongeza nguvu kwenye idara.
Na hapo ndio ilikuwa swali langu kubwa, pengine sababu kubwa ya kuongeza baadhi ya watu, kwa sababu tumeona hivi karibuni mmemtambulisha kijana mwingine ambao ni wa masuala ya maudhui yupo, lakini vile vile tunajua kwamba yupo Privadinho pia kwenye idara hiyo hiyo. Sababu kubwa hasa ni nini hasa ya kuongeza idadi ya watu wengi, na mko ngapi pale kwenye idara yako?
Nijibu kwa swali lako la kwanza. Sababu kubwa ya kuongeza kijana anaitwa Abdul. Si ndio eh? Alwatan. Alwatan ni mmoja tu nchi, Ramadhani Ngoda. Alwatan yule nimwambia Alwatan ni mmoja tu. Ramadhani Ngoda. Tumemtoa Abdul kwenye dunia ya kimitandao. Ni mwandishi wa habari lakini alikuwa amespecialize kwenye digital platform. Hajawahi kufanya kazi kwenye mainstream kama hizi, sio Azam, sio ITV, yeye amespecialize kwenye hizi online platform. Na ndio platform hizi ndio platform nataka sisi tuingize hela. Yaani kwa mfano Yanga TV, tunasikia watu ambao wanamiliki hizi channel za YouTube wanaingiza mpaka milioni 100 kwa mwezi kupitia YouTube channel, ndio? Tunajua vyombo vya habari ambao vinaingiza pesa nyingi kupitia YouTube channel. Sasa Yanga ndio inashikilia hizo content. Yaani chombo cha habari cha michezo kinachoingiza milioni 50 kwa mwezi kinategemea content za vilabu. Au vilabu inavyomiliki hizo content zinaingiza milioni 4. Hakuna uhalisia. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba njoo boresha hiyo idara, leta watu ambao ni washindani kwenye dunia tuliyokuwa nayo. Sio tu mlete mtu ambaye ni mshindani na amespecialize hapo. Ndio maana Abdul yuko pale na mmeona some improvement kwenye YouTube channel ya Yanga sasa hivi iko active, story ni nyingi, subscribers wameanza kuongezeka. Kwa tunaamini baada ya muda tuta come up with matokeo ya yeye kuwepo kwa numbers, kwa sababu hatutapima ujio wake yeye kwa idadi ya
subscribers,
kwa numbers. Yani sasa hii YouTube channel peke yake imeingiza kiasi gani kwa Young Africans, tutajua thamani ya yeye kuwa pale. Tutaangalia kwenye application tumeingiza kiasi gani. So far tuongeze pia watu wa kuandika kwenye application. Ni application ya Yanga na website ni platform rasmi za habari. Tunahitaji kuwa na a strong media department ambayo watu wataandika habari za kutosha pale. Kwa hiyo sasa hivi Charles, unajua kipindi fulani tulikuwa tuna report hapa, sio wanakuja watu fulani wasikia department ya Orlando sio kwenye media na watu sio 30. Haitokei tu from nowhere wale watu wanakuwa 30 kwenye idara. Ni kwa sababu kuna hela inazalishwa, then watu wanaona kuna umuhimu wa kuwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi ndoto yangu nataka siku nikiondoka Young Africans nisikumbukwe kwa vitu vingine ambavyo sio jukumu langu la msingi. Nikumbukwe kama mtu aliyechangia kiwango hichi cha fedha kwa klabu yake kupitia idara yake.
Na kwa tafsiri hiyo, kwa sababu kwa mfano kama swala la application ya Young Africans ilianza toka miaka ya nyuma, nakumbuka kipindi cha Dismas Ten alipush kwa kiasi kikubwa kwa kadri ambavyo aliweza. Imekuja pia kipindi cha hapa katikati kina Bumbuli pia wakaendelea hivyo hivyo, na kwa safari hii naweza nikasema sasa upo nalo wewe. Na hata sasa hizi ukijaribu kuzungumza na ikusia kwenye vyombo vya habari, bwana, hii taarifa itapatikana kwenye application. Unaona kwa kiasi gani hasa itafanikiwa, ingawa inaonekana ni kama mfupa mgumu hivi kwa watu kupakua hiyo application, kupata taarifa kupitia app yenyewe. Kuna urahisi au ugumu kiasi gani kwenye hilo?
Urahisi kwanza, Gilbert, umezungumzia kuhusu app ilianzia kwa Dismas Ten. I was there wakati app inaanzishwa na Dismas Ten. Wewe unajua. Yaani nilikuwa nafanya kazi kwenye application ya Yanga wakati Dismas Ten yupo, nikawa nafanya kazi kwenye application ya Yanga wakati Hassan Bumbuli. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nipo underground na operate kwenye zile application zote mbili, miaka zote mbili. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu akaniinua kutoka huku akaniita juu. Sasa wewe ulikuwa unazioperate muda wote huku chini, njoo sasa juu, kaa kwenye driving seat tuone inaelekea wapi. Mwamko ni mkubwa sana kwa sababu watu wanahitaji taarifa.
Changamoto inaweza kuwa kwenye, of course, hata kwenye namba ukifuatilia watumiaji wa hizi naitwa simu janja, eh? Yes, sio kwa idadi kubwa sana wa Tanzania. Kwa numbers, yani tafiti rasmi zilizofanyika, watu ambao wanatumia simu janja sio wengi. Kwa maana yake tuna kazi kwanza ya kutoa elimu ya kutosha, ili mtu ukimwambia kuna taarifa kwenye application ya Yanga, ina maana unamwambia kwanza anunue simu yenye uwezo wa
Kupata hiyo taarifa.
kupata hiyo application kwanza, alafu aje alipie apate hiyo taarifa. Kwa hiyo lazima mtengenezee mtu thamani ya hiyo application. Habari zako zinapatikana kwa wakati gani? Ni habari sahihi kiasi gani? Hao mtu anajifeel kuwa special kuwa kwenye application. Maana application yetu unaweza kujiunga kwa mwanachama, unaweza kujiunga kwa shabiki, kule kule ukamaliza kazi zako zote. Lakini sasa hivi unaweza ukaorder merchandise zako, si unataka begi, si unataka jezi, unaweza kutumia application yako ukaorder. Tunapoelekea mbele, application itakusaidia pia kupata tiketi ya kwenda uwanjani. Kwa maana yake ukishakuwa na application kwenye simu, almost una kila kitu ambacho shabiki anakihitaji kwa klabu yako kupitia simu yako. Kwa hiyo changamoto ni tuna room bado ya kutoa elimu. Watu wako tayari, ndio maana mwitikio ni mkubwa sana. Juzi wakati umezuka ule uvumi wa Nabi kuondoka, tulipokuja kuweka taarifa kwenye application, namba zilishoot kwenda juu sana. Kwa nini? Ni kwa sababu watu kumbe wanahitaji taarifa kwa club.
Na hapo hapo, yani si taarifa tu. Unajua kuna jambo ambalo lipo kwenye dunia ya sasa, taarifa ambazo si sahihi au vyanzo ambavyo vinakuwa si rasmi vilikuwa vinatoa taarifa nyingi sana ambazo hazina ukweli wowote. Ukiuliza kwa mfano kama taarifa ile ya Nabi, yani kila mtu ukikutana naye tu anakuambia bwana nasikia Nabi kaondoka bwana, lakini ukimuuliza bwana, he, umeitoa wapi? Ah, nimeipata kwenye mtandao tu. Kwa hiyo kwa application kama hivyo kwenye hivi vilabu vikubwa inasaidia kupata taarifa ambayo ni sahihi. Sasa hii ni dakika 90 na Ali Kamwe tunaye sana hapa kwa kiasi chake kuzungumza, kwa sababu unajua wana mchezo Jumatano ambao watapambana na Club Africain kutoka kule Tunisia. Club Africain walikuja, walienda kule Zanzibar wakakipiga na Kipanga, Kipanga wakasafiri kuelekea Tunisia wakatandikwa magoli 7-0. Watu wana picha hiyo, wana sura hiyo, na kwa kumnukuu Ali Kamwe amesema kwamba safari hii moja kati ya jambo moja ambalo nalihitaji ni wao kuutumia vema uwanja wa nyumbani. Kwa namna gani atatuambia, lakini kwa sasa acha walau tuanze kufuatilia mchezo wa Young Africans huo huo ambao ulipigwa pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mchezo kati yao na Geita Gold ambao ndio walikuwa wenyeji. Mchezo ulimalizika kwa goli 1-0, goli lilofungwa na Bernard Morrison. Rejea baada ya kuitumikia adhabu yake, karejea bwana na kufunga goli hilo, lakini kwa mkwaju wa penati kama unavyoshuhudia hapo. Huo ndo mchezo wenyewe ambao CCM Kirumba. Angalia watu wanashika kichwa, nini bwana, nini kitu gani kimetokea? Florentina Zabron huyo mwamuzi kwa wanavutana, lakini mzozo mkubwa ulikuwa ni kwenye hili tukio la mkwaju wa penati. Makambo inaonekana kwamba ilikuwa ni eneo la nje, mchezaji wa Geita Gold alishika. Kwa tathmini kwa ujumla ya mchezo kwa upande wako Mwamnyanyi, ulionaje hasa ukiachana hili tukio ambalo linaonekana hapo? Tathmini mchezo ukiangalia timu ya Young Africans ambayo ilikuwa na mabadiliko kadhaa ya kikosi chake, na bila shaka kwa ajili ya kuwalinda afya ya wachezaji kwenye mchezo unaokuja, tathmini yako ilikuwa ni ipi?
Kwanza nilikuwa najaribu kumtazama Mwalimu Nabi namna gani ambavyo anachoropoka kwenye mtego wa ratiba jinsi ulivyokaa. Alikuwa na mchezo huu na Geita Gold, alikuwa na mchezo na KMC, lakini tarehe 2 ana mchezo na Club Africain. Ukijaribu kuangalia tangu Yanga imetoka kucheza mchezo na mtani wa jadi na Simba, utaona jinsi ambavyo wachezaji wamekuwa wanatumika kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumwangalia Nabi anachomokaje kwenye hiyo ratiba. Cha kwanza ambacho nimekiona ni Nabi amefanikiwa kufanya vitu viwili vikubwa na vimekwenda nafikiri vile ambavyo amekusudia. Kitu cha kwanza mama ni kukusanya point 6 kwenye ratiba ambayo imeonekana kuwa ni ngumu. Lakini cha pili ametengeneza rotation ya kikosi na akapata faida ya kupumzisha baadhi ya wachezaji na kutengeneza match fitness kwa baadhi ya wachezaji. Ukiangalia kikosi ambacho kilicheza na KMC, alikuwa anakiandaa kikosi ambacho kilicheza na Geita Gold. Baadhi ya wachezaji kama kina Heritier Makambo hao walianza kucheza mchezo na KMC. Lakini mchezo na Geita Gold wakaanza pia tena kwenye mchezo huo akiwapumzisha kina Fiston Mayele. Sasa ukiona mwalimu anawatumia watu kwa mfano waliokuwa bench Na akawatengenezea match fitness kama kina Zawadi Mauya, kina Rite ambao nimewasema, kina Bernard Morrison mwenyewe. Maana yake ni kwamba mchezo dhidi ya Club Africain anakuwa akatengeneza wigo mpana wa wachezaji wengi ambao wanaonekana wako fit. Moja kati ya challenge ambayo ilimkuta wakati wa mchezo na Al Hilal ni namna gani ambavyo alifanya selection ya kikosi ule wa hapa nyumbani. Alifanya selection ya kikosi cha kutumia bunduki zake zote ambazo anaamini zina nguvu kwenye kipindi cha kwanza, kwa maana ya squad ile ya kwanza ambayo alianzisha. Na Ibenge alipumzisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wana uhatari mkubwa ambao walikuja kuingia dakika 15 za mwisho, ambao ndio walileta madhara ya kuweza kupata ile goli moja na kusawazisha. Kwa hiyo ukimwangalia Nabi kwa jinsi ambavyo ametengeneza rotation ya kikosi na mitego ya ratiba ilivyokuwa imekaa, kwanza unamsifia kwenye hilo eneo. Ukija specifically kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, nafikiri Young Africa walionekana wamekosa kitu na kita sequence kwenye mpira. Yaani uhusiano wa kimikimbio na namna ya kutengeneza channel za kukimbia kati ya wachezaji waliokuwa kwenye kikosi cha kwanza kwa muda mrefu, wale ambao ni regular stars na hao ambao waliingia kina Heritier Makambo, kulikuwa kuna challenge inatokea. Lakini Geita Gold nao wanaonekana waliingia wakiwa wamekamia zaidi mchezo kiasi ambacho walikuwa wanashindwa kutekeleza mambo ya msingi ambayo walipaswa kuyatekeleza ili kuweza kuwini sehemu ya sequence ambayo ilionekana kuharibika kwa Young Africa. Ndio maana ukijaribu kutazama wachezaji mmoja mmoja wa Geita Gold, mwangalie mchezaji kama Captain Dan Lianga alionekana kutoka mchezoni mapema kabisa kabla ya mchezo wenyewe kuwa umekuwa kwa upande wao. Kwa hiyo unasifia ubora wa Mwalimu Nabi kwa jinsi ambavyo alitengeneza kikosi chao, lakini pia unaona challenge ya kutokuandaa wachezaji psychological, kile ambacho kilionekana kwa Geita Gold. Lakini mchezo ulikuwa very tactical. Kulikuwa hakuna njia nyingi za kupitisha mipira kwa haraka, lakini vile vile hakuwa kuna njia nyingi kwa maana ya kuruhusu mpira uchezwe kwenye eneo la 14. Kama tulitazama vizuri, mchezo ulichezwa zaidi kwenye eneo la katikati. Tunasema unapofanya vipimo vya mpira, metrics of football, unaangalia zile XG kwa maana ya expectation of goals, XA kwa maana ya assistant expectation, unaona kabisa zilikuwa ni chache. Yaani kama tunacheza katikati ya uwanja tunapunguza uwezekano wa kufunga magoli kwenye eneo la 14. Na kama tunacheza kwenye eneo la 14 tunaongeza uwezekano wa kupata haya magoli. Kwenye eneo la midfield ulikuwa unaona Yanga wanafanikiwa kwenye eneo la kumzuia Saido Ntibazonkiza. Na kama walimu wengine wangekuwa wamestadi vizuri, angalia Mwalimu Nabi anapomwanzisha muda wote Zawadi Mauya kwenye eneo la midfield ya chini.
Naam.
Ni eneo ambalo anamtumia kama mtu anayekwenda kuzuia mikimbio, lakini wakati huo anamtumia kama mtu ambaye ana initiate mashambulizi.
Na sawa, moja kati ya jambo ambalo limezungumzwa cha Zabel ni kuhusu Heritier Makambo. Sijui kitu gani ambacho kimemkuta Heritier Makambo ambaye aliondoka kama mfalme wa Young Africans, lakini hali yake kwa sasa imekuwa si nzuri sana kwa sababu mshambuliaji au watu ambao tunakihitaji ni kwamba yeye afunge magoli, pengine wakimlinganisha na Mayele akiwa uwanjani, lakini ukiangalia kwenye mchezo huu mwalimu aliamua kumwanzisha mpaka hapo alipoamua kumfanyia mabadiliko. Ukiniambia kwamba Heritier Makambo anakaa sana bench, apati muda mrefu zaidi pengine wa kukitumikia kikosi, napata shaka zaidi kwa sababu mchezaji kama Zawadi Mauya unaweza kumpa katika nafasi hiyo hiyo kwamba na yeye pia anakaa bench, lakini akiingia walau utaona kuna kitu ambacho anakionyesha. Ni nini ambacho kinamkuta Heritier Makambo, Chazabel?
Kwanza uwezo kumfananisha Mauya na Makambo. Kwa sababu kwanza hawa ni wachezaji wa kariba tofauti. Unajua yani umezungumzia kwamba Mauya ana mara nyingi anaweza kaingia kwa akiwa ametokea benchi au labda licha ya kukaa benchi muda mrefu, mara nyingi aipewa nafasi anacheza vizuri.
Performance, unaweza kuzungumzia performance pia.
Hiyo ni jambo sahihi. Lakini ndio maana nikasema kwamba yani wachezaji ni tofauti, wanatofautiana. Kuna mwingine ambaye anahitaji acheze mfululizo ili gari yake iwake mapema, na kuna mwingine ambaye yeye anahitaji kuingia na kucheza, yani kwamba pamoja na kukaa benchi anaweza kila anapopewa nafasi anaingia. Lakini ukiangalia changamoto ambayo inamkuta Heritier Makambo, nadhani Makambo anaathiriwa zaidi na swala la kisaikolojia. Unajua wakati anaingia Yanga ni kipindi ambacho tayari Yanga ilikuwa imemsajili Fiston Kalala Mayele, lakini Makambo alikuja kama chaguo la kwanza la Yanga. Yaani katika matarajio ya watu wengi wa Yanga ilikuwa Makambo wanamtazama kama mshambuliaji namba 1 wa Yanga kwa sababu ya kile ambacho alikifanya nyuma kabla hajaondoka. Na Hata katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa Yanga ile siku ya Mwananchi ya kilele, Makambo ndo alifunga bao. Kwa hiyo hadi anaingia pale tayari alikuwa yani kuna kisaikolojia, ni maana ile hali ya kujiamini ya Makambo ilikuwa imeanza kuwa vizuri. Lakini bahati mbaya ya Makambo ni kwamba mchezo ambao ulikuwa ni wa kimashindano dhidi ya Simba dabi, mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kama mshambuliaji namba 2 Fiston Mayele akaanza na mguu mzuri. Na kuanza kwa mguu mzuri maana yake ni kwamba alipatia Yanga ushindi muhimu dhidi ya Simba. Sasa katika hali ya kawaida ni kukapo yani kama kukaa na gambo kwa benchi la ufundi kati ya wawili nani aanze nayo. Bahati nzuri kaanza wakaona kwamba ambaye amekuwa fit katika siku za karibuni wa kwanza naye ni Fiston. Ambaye sasa Fiston Mayele yeye kwa aina ya mfumo ambao mwalimu anatumia kusimamisha striker mmoja akaonekana na fiti vizuri zaidi kuliko Makambo. Na hata ligi ilivyoanza Makambo Mayele akaanza na mwanzo mzuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo
Na kuna kipindi alikuwa anawaanzisha washambuliaji wetu wawili, alikuwa anaanzisha Makambo pamoja na
sasa hii mara nyingi ilikuwa inategemea na aina ya timu wanazokutana nao. Lakini pamoja na kuanzishwa wawili bado Mayele akaonekana kuwa na impact kubwa kwa maana ya mabao kulinganisha na Heritier Makambo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwa namna moja mwingine kilikuwa kama kinamshusha Makambo, lakini si kwamba Makambo ni mchezaji mbaya au labda amedrop kiwango kiasi hicho.
kwa sisi tunazungumza hapa uzuri, meneja tunaye. Mchezo wa CCM Kirumba pale, hata majukwani watu walikuwa hawafurahishwi naye kiasi kwamba wakawa kama wanazomea hivi kwamba bwana Makambo ni kama wanamkataa, kwa lugha rahisi kwamba watu walikuwa wanamkataa, mashabiki wanamkataa Makambo. Of course
Demand ya mshambuliaji kufunga ni demand ya shabiki yoyote duniani.
ni kweli. Yes.
Jana Gabriel Jesus ametoa assist mbili, lakini mashabiki wa Arsenal hawaelewi kwa nini hafungi. Yaani mpaka wanahoja ni kwa nini ufungi. Lakini watu kwa sababu shabiki siku zote anachohitaji kwa mchezaji ni performance.
Lakini kingine unajua, Gilbert, kuna tofauti kubwa kati ya Fiston pamoja na Heritier Makambo. Kwa mfano utaelewa kwa nini watu wanamsema Makambo. Kuna position ambazo ukicheza kosa lako linaathiri mwenendo wa timu nzima. Akikosea kutoa pasi midfield katikati, kuna watu wengine wanaweza wakazuia njia hizo kabla hajafikiwa golikipa, na kosa midfield ikaonekana halina uzito mkubwa. Akikosea golikipa mpira mmoja ukapita kwenye goal line, tayari ni goli. Golikipa amebeba hiyo shida yote. Akifunga goli mshambuliaji, inageuza picha nzima ya matokeo jinsi yalivyokuwa. Akikosa goli mshambuliaji, inageuza pia sura nzima ya matokeo jinsi yalivyokuwa. Sasa kwa sifa ambazo anazo Heritier Makambo na Fiston Mayele zinakataana kwenye kile ambacho Chazi amesema kwenye eneo tu la mfumo. Heritier Makambo ukimwangalia attributes zake ni ana attributes za kuwa center forward, sio striker. Kuna watu ambao wanatofautiana. Striker unazungumza mtu ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye eneo lote la 14 mpaka kwenye eneo lote la 6 pamoja na 18 ya timu kwa maana ya uwanja. Na ana uwezo wa kucheza kwenye mfumo unaombakiza yeye pekee. Kwa mfano Yanga anavyocheza, anacheza na 4-2-3-1, unazungumza habari ya kuwa na force number 9. Sasa ukimwangalia Fiston Mayele ana sifa zote mbili. Ana sifa ya kuwa center forward na wakati ana sifa ya kuwa striker. Yaani ukimwambia Fiston simama, atasimama na uhatari wake utafanyaje? Utauona. Ukimwambia Fiston cheza kama force number 9, atarudi chini kwenye eneo la kuunganisha timu kutoka kwenye midfield kwenda kwenye eneo la ushambuliaji na atafanyaje? Atakupa. Na kwa nini anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu ana pace, alafu ana speed reaction, kwa maana kwamba ni mwepesi kuamuru mwili wake kutoka kwenye nguvu ya akili yake, na wakati huo anaweza kuwa na target ya kuweza kupiga. Sasa Heritier Makambo ukitaka kupata ubora wake, mtengenezee watu ambao wanamzunguka ili aweze kutumia hizo nafasi.
Kwa Mwamiani, kwa lugha rahisi ni kwamba Makambo hajaingia kwenye mfumo wa kocha Nabi.
Mfumo wa 4-2-3-1, kama acheze kama force number 9, utamtaka Makambo arudi chini alafu atengeneze nafasi au achukue mipira, unamkataa.
Hapo mfumo haumfai. Yaani nataka unijibu, unamkataa.
Unamkataa. Na hilo issue ya kukosa magoli ni issue ya saikolojia tu.
Kama hivyo. Sawa.
Akifunga mara moja pia anaweza kurudi kufunga.
Kama Dube vile inayomkuta.
Kama Dube vile.
Kama wewe kwa sababu mpo kwenye uongozi, Makambo heshima yake ambayo aliitengeneza kwenye misimu iliyopita ni kubwa sana. Mashabiki pengine wanatamani kusikia chochote kutoka kwenu nyie ambaye mnakaa naye kwenye mazoezi, mnazungumza naye, wanaelewa kwamba ni mchezaji mzuri, lakini kwa haya anayopitia mnafanya nini?
Kwanza sikuwa najua kama timu yako ikichambuliwa unajisikia kama nilivyokuwa najisikia mimi hapa. Wallahi nilikuwa nasikia maswali yanatupwa huku, maswali yanatupwa huku, nasikia sijui hiki, mara ukaingiza kizungu hiki, basi da. Ndio hiyo timu yangu inachambuliwa hiyo.
Hiyo Yanga Afrika hiyo.
Sikuwa mchambuzi hapo?
Bwana nilikuwa sijui tunajisikiaje huko.
Sikuwa nachambua wewe.
Leo nimejua hapa shekhe bwana.
Yeah.
Sasa bwana, anachokipitia Heritier Makambo, labda Lionel Messi, labda utanikumbusha zaidi. Lakini wachezaji wote kwenye idara ya ushambuliaji wameshakipitia anachokipitia Heritier Makambo.
Nadhani hata Messi alikaga ligi ya
Hata Messi pia kule.
Messi pia
Ufaransa amestruggle sana msimu wa kwanza
Ufaransa
amestruggle mwanzoni,
ya.
Yeah.
yes. Kwa maana yake kama the greatest Lionel Messi alistruggle kuhusu magoli na watu wakaanza kudoubt performance yake, Makambo ni nani watu wasidoubt kuhusu magoli yake? Sasa amezungumza vizuri kabisa. Mshambuliaji kwa mashabiki anapimwa kwa mpira unaoenda kambani. Basi haya maswala sio una drop chini kidogo una nini na nini na nini, yanahitaji makala nyingi kweli kweli kuelezea. Lakini mshabiki wa kawaida ambaye analipa kiingilio chake, na hii ndio sababu the greatest of all time Pele aliwahi kusema kuna sababu kwa nini washambuliaji wanalipwa hela nyingi kuliko wachezaji wa position nyingine. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio wameshikilia, wanasema ile highest moment ya mchezo wa mpira wa miguu. Highest moment ni kufunga goli. Yaani hamna anayelipa kiingilio chake sio 10,000 15,000 akamsifie Diarra kwa kudaka. Kwanza shabiki hataki mpira ufike kwa Diarra. Yaani Diarra akisifiwa na save nyingi, shabiki hiyo inamkwaza. Anataka muda wote mpira uwe kwa mpinzani. Kwa hiyo mshambuliaji ndio amemiliki ile highest moment ya mchezo wa mpira ule, nyakati ambayo inahisia mtu anataka inuka kushangilia, anayo mshambuliaji. Kwa hiyo a single mistake ya mshambuliaji ni story kubwa, kwa sababu umedeny watu kupata moment kubwa ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sababu hiyo ndio maana kila mshambuliaji ameshakupitia hiyo pressure ya mashabiki. Cristiano alisha kuzomewa pale Santiago Bernabeu kwa sababu ya kukosa tu kufunga. Watu wanasimama wanamvunjia heshima, bwana hamna unachokijua. Sasa hivi yuko United, mashabiki wanagawanyika. Kuna wengine bwana, huyu ni mzee wetu hapa na nini, tumlindie heshima.
Mzee, muda umeisha.
Kuna wengine bwana atafute timu. Unanielewa eh? Kwa hiyo anachokipitia Makambo, ukijua anakipitia washambuliaji wote, itakusaidia kuelewa nini ambacho anacho sasa hivi. Na mimi nitakwambia kitu Gilbert. Makambo anapambana na kivuli chake yeye mwenyewe. Sio issue hata vitu vyote hivi, kivuli chake yeye mwenyewe. Makambo anaondoka Tanzania anakwenda Horoya, aliacha alama ambayo pita kina Mulinga hapa, wamepita kina Ikpe hapa, wamepita kina Sapongo hapa.
Kwa zaidi ya magoli 17 yake
17 goals, ndio?
Goli 19.
Goli 19 per
19.
Alifunga goli 19
season, si ndio? Fiston Mayele amekuwa mfungaji bora namba 2 la season.
hajafikisha hata
hajafikisha.
Hakufikii, si ndio?
18.
Kwa hiyo zile goals ndio kivuli ambacho Mayele yuko nacho.
Makambo
Makambo, yes. Kwa hiyo mashabiki wote wanataka wakisikia Makambo wasikie goli 19. Sio, umenielewa eh? Lakini ndio kuna factors za kitaalamu alizokuwa anaelezea Geoffrey hapa. System ya Zahera kipindi kile ilikuwa na operate vipi Makambo? Watu walikuwa wanamzunguka walikuwa wanachezaje? Alikuwa anacheza na Ajib, si ndio? Ajib aka assist magoli mengi. Aina ya uchezaji wa Ajib inafanana na kina Aziz, inafanana labda kina Morrison. Unakuja kuangalia masuala ya kiufumo mengi hapo ndani yake. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba huyu mchezaji anahitaji time ya kuadapt. Kuadapt system ya kocha, lakini pia kuadapt aina ya wachezaji wanaocheza nao. Sio kama ni mshambuliaji ni mzuri, lakini ukimbadilishia namba 10 umeshaharibu ufanisi wa mshambuliaji. Yaani kwenye football ipo kabisa kwamba mtu ni mzuri, lakini ukimbadilishia tu creative wake ukamweka mwingine, yani Geoffrey anapompa assist afu kanipanga mimi nafasi ya Geoffrey, sio mimi tena nitakayeharibu, atazomoa mshambuliaji kwa sababu yule hajui mikimbio ya huyu bwana anafanyaje, hawajui hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naamini Makambo bado atakuja kuwapa raha mashabiki wa Yanga. Atawapa raha kwa sababu ni jamaa ambaye kichwani yuko very strong. Unaweza ukaona hata reaction yake kati jana anafanyiwa substitution.
akantoka na
Huyu ni binadamu, anasikia ile buu, anaisikia. Lakini utaona reaction yake, anatoka bado anampa heshima, anaingia kwa maana Fiston Mayele, na wapa heshima pia mashabiki wa Yanga, japo wanamzomea. Lakini ana appreciate kwamba sikufanya vizuri na nyie mna haki ya kufanya mnachokifanya, mimi nakwenda zangu bench kupumzika, najiandaa kwa mchezo unaofuatia. Lakini Makambo huyu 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 ambaye mnamchambua hapa, huyu huyu Mzee Nabi alichange vitu akaweka 352 Mwanza hapo. Mnakumbuka? Watu walitafutana hapo. Si ndio?
Yeah.
Mwanza hapo Nabi alichange kidogo vitu. Unajua Nabi si profesa. Kwanza akatazama hivi mpinzani akamtazama akambadili.
Sasa hapo unatuambia wewe, sisi au mengine sio, si upo kule. Kwa unatuambia.
Huyo mjui kama Nabi ni profesa.
Sasa ndio watueleza.
Akachange ikawa 352.
Ndio ikazaliwa ile beauty beauty pale. Kwa sababu watu walikuwa wajua mkabe nani. Huku moto, huku moto, yani pakavurugana pale. Faisal akaachiwa nafasi kubwa. Si ndio she? Faisal akokota mpira hapa na Chamazi anaokota tu, hamna mtu anasogea. Alipofika Chamazi si ndio kule akatuma. Watu tukainuka tukashangilia. Kwa hiyo system sometimes alikuwa Geoffrey inaweza kumsaidia pia mchezaji akapandisha performance. Kwa hiyo sisi wana Yanga hatuna mashaka na Heritier Makambo. Tunajua ni swala muda tu. Adhabu zake zitaanza kuja.
Haya, kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, hii ni dakika 90. Mimi ni Gabriel Johannes, nipo hapa na Geoffrey Mwamnyanyi, lakini vile vile nipo na Charles Abel, tupo na meneja wa habari na mawasiliano toka Young Africans, tupo naye hapa Ali Kamwe. Tunazungumza masuala mengi. Sasa kwa hivi sasa baada ya kuangalia mchezo wenyewe, najua kuna mtu anakaa hapa anasema jamani, mbona ile shughuli penati ilikuwa penati sio penati, si mmeangalia kwenye kipenga cha mwisho? Lakini wewe kwa macho yako wale ulionaje?
Kwa macho yangu mimi tena?
Kwa hiyo yani si clip umeangalia?
Huyu bwana mimi bwana sasa nikwambie Gilbert. Shida moja ambayo tuko nayo. Tena sio tu, yani unajua nimejiweka tuko nayo kwa sababu pia mimi ni mtu wa media.
Yes.
Unajua mimi niko Yanga department ya habari.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni sehemu yenu bado. Yaani mimi ni mwandishi mwenzenu. Si ndio bwana?
Ni kweli. Ni kweli.
Sijui kwa nini tunahusianisha matokeo ya referee na performance ya timu au result za timu. Sijui kwa nini. Mimi nitakwambia kitu, Geoffrey, ukiambiwa utaje man of the match kwenye hii match, utamtaja nani?
Goalkeeper wa Geita.
Wa nani? Tafsiri yake ni kwamba sisi tulikuwa bora kwenye hii mechi, ndio maana man of the match wa hii mechi ni goalkeeper wa Geita. Sasa, si ndio?
Arakaza.
Tukio la mwamuzi moja watu wamelihusisha mpaka na unbeaten yetu.
Pengine lakini unaweza kuwa unaizungumzia tukio moja au ni mwendelezo wa matukio na si kwa upande wa Young Africans.
Sasa hayo mengine yamejadiliwa wapi sha?
Upande wa matukio tofauti tofauti.
Hivi wewe subiri nikupe mfano.
Na
Rafiki yetu Nasor bin Slum mpaka peji yake sasa hivi haweki matairi kaka, analalamika na maamuzi tu. Lakini hatujawahi kumsaidia. Ni kweli? Si uongo Chazi? Timu yake inacheza, anaposti tu, post ndio, anaposti bana, hapa nilionewa, hapa nilionewa.
Niliposti.
Hakujawahi kuwa mjadala. Watu hawajawahi kulichukua hilo likawa ajenda la mpira kwamba sasa Sasa haya makosa ambayo mnasema ya timu kubwa ya timu ndogo yanaumiza watu wote na yananufaisha watu wote.
Sasa timu kubwa wawezi kufananisha na timu si kubwa,
Kwa hiyo inapotokea
Kwa hiyo ushauri wako ni kitu gani ambacho unakiona? Kwa sababu huu ni mwendelezo wa matukio ambayo yamekuwa yamejitokeza kila siku. Waamuzi wamekuwa wakiingia kwenye lawama kubwa sana ambayo baadaye inaingia sasa mpaka kwenye kashfa za vilabu mbali tofauti tofauti. Kama hivyo unasema kwamba unakuwa mbona unaacha kudiscuss kuhusiana na pengine nafasi ya mwamuzi mnaihusianisha na nini? Na performance maybe ya team, si ndio? Sasa unafikiri kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika?
Sasa wachambuzi waseme. Mimi hapa ni kiongozi wa Young Africans, wachambuzi ambao wanafuatilia ligi watuambie sasa nini kifanyike ili sisi tupate maoni tukae tuyafanyie kazi.
Basi maoni ni ruhusa, kwa sababu pia bodi ya ligi huwaga inatoa nafasi ile sanduku la maoni, kitu gani kiboreshwe kwenye msimu unaokuja, maboresho ya kanuni, taratibu. Pia huwa kuna hiyo jukwaa la kutoa maoni na kufanya masuala yote.
Sasa hivi unaweza ukatoa maoni hapa ukasikia baadaye, ngoja kwanza Gilbert.
Muda haututoshi.
Unaweza ukatoa maoni kwa kutana na taarifa kwa umma baadaye.
Taarifa kwa umma.
Bwana Ali Kamwe amechukua miezi mitatu hapo. Fumba na kufumbua nimeletewa kaimu. Ghafla tu.
Sasa Ali, Club Africain wamekwisha kufika, wamewasili hapa na wamewahi. Unajua tofauti na saizi kama baadhi ya vilabu unaenda hata nyie Al Hilal mlienda Sudani, mlienda ilikuwa ni siku moja siku mbili kabla, mlienda siku moja kabla nafikiri. Lakini Club Africain wamewahi sana. Wengine wanafikiria kwamba kwa sababu walikuja kucheza na Kipanga kuwa ishajua hali ya hewa ya eneo husika ipo namna gani, ndio maana wamefika mapema.
Yeah.
Labda mechi ya kwanza ile na Kipanga waliona mambo ambayo sio tofauti, ambayo yalikuwa tofauti, ndio maana walitoka 0-0, kwa hiyo imebidi wawahi. Mpaka sasa pengine nyie kwa upande wenu maandalizi yenu yako vipi? Kwa sababu hii tu inatosha kuonesha kwamba Club Africain wamejiandaa tofauti.
Nafikiri umezungumza kimpira kwa maana ya ishu ya hali ya hewa, pengine ndio factor ambayo imewafanya wawahi mapema. Pengine pia wanaweza kuwa na sababu zao wao wenyewe wanazijua, lakini sisi kama timu wenyeji jukumu letu la msingi ni kuhakikisha mgeni wetu amefika na yuko salama. Nyie mnawajua hizi timu zinazotoka kaskazini, Bwana Charles, Bwana Geoffrey, hawa watu hawanaga kaba kaka. Ukiwakwaza watasema, hata kama wanasema Kiarabu wanajua mwelewe, lakini watasema kwamba mmetufanyia sio sawa. Lakini sisi Young Africans tunahubiri football ambayo ipo duniani kote. Football ya ushindani wa dakika 90 kwenye pitch. Baada ya hapo aliyekuwa bora atapata pointi zake, asiyekuwa bora ataondoka na kilio chake. Ndio bendera tuliyoshikilia tukiimba nayo. Ndio maana hujasikia lolote Al Hilal baada ya kuondoka amekuwa balozi mzuri wa nchi yetu kwenye mpira. Sasa hizi ukimuuliza Al Hilal kuhusu Tanzania, anaikumbuka Young Africans. Club Africain toka wamefika, mnawajua wote waliofikia, wapo comfortable. Hakuna nini yani, purukushani hizi na nini. Ndio ujumbe ambao rais wetu Engineer Hersi Said yuko nao na anataka kuhubiri. Kwa hiyo kwa maandalizi, kwa maana ya mgeni wetu amefika salama na anaendelea na taratibu zake za maandalizi vizuri kabisa. Sisi timu imeripoti mazoezini leo, imefanya mazoezi leo jioni pale Avic Town, na tutakuwa na session nyingine pia kesho inshallah. Baada ya hapo nafikiri leo tutakuwa tuna kesho asubuhi tutakuwa tuna ripoti kamili baada ya check up ya wachezaji leo, kwa maana ya siku ya kwanza ya mazoezi, tujue wale ambao walikuwa na injury kabla ya mchezo wa Geita na baada ya mchezo wa Geita, daktari atupe ripoti yake, bwana wachezaji fulani labda wana hatari ya kukosa mchezo au hawatacheza kabisa au timu nzima ipo kamili. Kwa hiyo daktari akitupa ripoti tutawajulisha wanachama wetu kesho inshallah na mashabiki wetu kupitia kwenye platform zetu za app na website. Kwa hiyo kwa maandalizi naweza nikasema imefikia 85% kwa sababu ili yawe 100 ni maana mchezo uwe umepigwa. Lakini kubwa la kusisitiza Bwana Gilbert, sisi pia waandishi tusaidie kuhabarisha umma positive news pindi ambako wageni wanakuja.
Kwa namna gani? Kwa mfano kama zipi?
Yaani tufanye mpira uzungumzwe kama mpira. Tuache mizengo ya kwenye football ambayo haina uhalisia. Mimi nitakupa mfano kakaangu. Ile mechi ya Yanga na Al Hilal tulifunga goli pale, Kibendera akakataa akasema offside, si wakumbuka eh? Mtu mmoja bwana basi hata kuogopa. Akasimama akasema Yanga hawakuwa na hospitality nzuri kwa waamuzi, walikuwa na hospitality nzuri ile goli lile. Kaka, hivi Charles, wewe unafanya research naye mwenyewe unafanya research vizuri. Hizi mechi za Afrika hizi, wiki mbili kabla mechi kuchezwa, CAF wanatuma majina ya waamuzi kwa timu mwenyeji. Yaani wiki mbili kabla mnatumia majina, bwana sasa waamuzi wenu wanne ni hao, kamishna ni huyu, sijui mtu wa COVID, wote mnatumiwa. Maanake hii ni mkitumiwa gharama zote kuanzia safari. Yaani hata kama mtu uwanja wa ndege upo Dar es Salaam, yeye yuko Dodoma, wewe unagharamika safari Dodoma kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam wapande ndege aje kwenye mechi yako. Gharama unalipa klabu mwenyeji. Anapofikia, anachokula. Shehe, kama hiyo sio hospitality kwa referee, hospitality ni ipi? Nijibu kaka. Kama hiyo sio hospitality.
Hiyo sasa huo mwongozo ambao tayari umepewa ni lazima ufanye hivyo, au kuna ziada au mualike nyumbani?
Tunasema yani kama sio, kama mtu anasema tena mbele ya public kwamba Yanga hawakuwa na hospitality, yani unafanya viongozi wetu waonekane hawakufanya jukumu lao. Na nimekupa gharama zote hizo ambazo viongozi wanalipia waamuzi kuja kuchezesha mechi.
Kimsingi huo ni utaratibu wa CAF wa kufanya hivyo.
Ndio utaratibu unaohusisha hela kaka. Yaani hospitality mimi si ningeweza kumkodia basi kaka.
Ndio.
Si ningeweza kwenda kumlaza Tandale. Katafuta guest yoyote pale shilingi 20,000 kamlaza.
Loji 20,000.
Sio, anaelewa? Nakwambia namna ambavyo viongozi wanagharamika kuhakikisha hii michezo inachezwa na gharama zake. Mtu tu mmoja kwa sababu anapata platform ya kuzungumza anasema tena bila wasiwasi kwamba hakuwa na ni ipi, hebu niambie wewe kama hizo sio hospitali ni ipi ni hospitality kaka?
Lakini yeah. Tabii tumuulize ye mwenye binafsi, utatuonea tu. Sasa
Ndio maana nasemaje kutokea hapa sasa.
subiri sasa Kamwe. Moja kati ya kitu ambacho ni jukumu muhimu bila shaka ni kuzungumza na mashabiki wa mpira, mashabiki wa Yanga, kwa sababu Jumatano si mbali, kwa sababu kama kuna mambo yamezungumzwa tayari, tunaweka kando na mambo mengine yanaendelea, lakini mchezo huu ni muhimu zaidi. Watu wanahitaji kuona pengine Young Africans wanafika kwenye hatua ya mbali zaidi ya makundi. Hapo ndo ambapo watu wanataka kujua, je, itawezekana?
Ngoja nikwambie kitu cha ukweli kabisa, Gilbert. Club tuna target zetu kama taasisi. Tunataka tucheze hatua ya makundi ya michuano ya Afrika. Tumeshindwa kwenye Champions League, focus imehamia kwenye shirikisho. Lakini wachezaji ambao tuko nao wao pia wana target zao binafsi kama wachezaji. Kwa sababu tuna daraja la wachezaji ambao wanafikiri wao they deserve kuwa kwenye group stage ya michuano ya Afrika. Yaani ile level ya kina Aziz Ki, kina Mayele, sijui kina Morrison, kina Bangala ni level ambayo imeshazoea kuwa kwenye hizo hatua. Kwa hiyo wao wenyewe wanafikiri kwa apart na hiyo target ya club, wao kama wachezaji they deserve kuwa kwenye hizo group stage. They deserve kupata mechi zaidi za kimataifa kwa msimu. Sio michezo mitatu au miwili. They deserve michezo 6, 7, 8 kwenye hatua hizo kubwa. Kwa sababu ndiko mahala ambako wasifu wao unafanyaje? Unatengenezwa na kupanda. Si ndio? Yaani ukimwona leo hii Fiston Mayele akafika mpaka nusu fainali, tayari value yake imekuwa kubwa. Si ndio? Hata siku tuseme Young Africa tunamuuza, tunapata hela nyingi na yeye anapata hela yake nyingi. Kwa maana yake ni kwamba kuna target za club tunataka tuziachieve, lakini kwenye huu mchezo wa Club Africain wachezaji pia wako na target zao binafsi wanataka kuziachieve. Sasa hiyo imetufanya tuamini kwamba commitment level ya wachezaji wetu kwenye mchezo huu itakuwa kubwa sana. Si ndio? Yaani commitment ya wachezaji kwa sababu wana target binafsi wanataka kuzifanikisha. Kwa hiyo commitment pia itakuwa kubwa. Sasa wao wanatuagiza mashabiki wa Young Africans waje kwa wingi uwanjani. Tunataka kusikia sauti zao.
Unajua wakija kwa wingi uwanjani, tafsiri yake ni kwamba pia wachezaji kwenye vichwa vyao wanatakiwa kuutumia uwanja wa nyumbani vizuri.
Uwanja wa nyumbani, yes. Sasa ndo mashabiki sasa. Uhalisia ambao tuko nao mbele yetu sasa hivi. Huu mchezo wa Club Africain wa Jumatano una mambo mawili. Either ukawe mchezo wetu wa mwisho kabisa wa nyumbani kwenye michuano ya Afrika msimu huu, au tukautumia huu mchezo kuzalisha michezo mingine mitatu minne ya michuano ya Afrika msimu huu. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa Yanga na mwanachama wa Young Africans, hauhitaji motivation nyingine ya timu yako zaidi ya kuona timu yako ikicheza kwenye hizo hatua kubwa. Kama wachezaji wanakuhitaji uje uwanjani ushangilie. Na of course walifanya vizuri sana dhidi ya Al Hilal, walikuja kwa wingi na wakashangilia kwa nguvu. This time around wachezaji wanawahitaji tena, wanawaomba waje.
Naam.
Kwa hiyo nimekuwa nikiwaambia mashabiki wa Young Africans na wanachama, viingilio ni vile vile tulivyotumia kwa Al Hilal. 3,000 kwa mzunguko, 10,000 kwa VIP B na C, 15,000 kwa VIP A. Hii 3,000 ya mzunguko hii inakuwa 5,000 siku ya mchezo. Tunajenga tamaduni mashabiki wetu waweze kununua tiketi mapema. Kwa hiyo tunaamini mtu akitumia 3,000 saa hizi anabakiwa na change baada ya mechi. Ile change 1,000 anaweza akapanda gari, 1,000 akaunga mkono ice cream za Azam.
Naam.
Unajua Azam katikati wamefurahisha nchi.
Muda umetukimbia kidogo juu. Naam.
Bwana akizungumzia Azam unataka kukatisha kipindi kaka. Azam umefurahisha nchi hapa katikati. Kwa hiyo ukidua 1,000 kibakiwa unanunua ice cream ya Azam, una support pia mshahara wa Dube.
Asante sana Ali Kamwe.
Umefurahi lakini.
Nimefurahi, maelezo yako ni mazuri. Umewafurahisha wengi, sio mimi tu. Asante sana meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Yanga Afrika, Ali Kamwe.
Unbeaten. Mabingwa wasiofungika.
Wa wapi sasa? Sumalizia sentensi haijaisha hiyo, unatupotosha waandishi.
Mabingwa wasiofungika.
Mabingwa wasiofungukwa
NBC
Sasa bingwa wa wapi kaka?
ngoja kwanza, mabingwa wasiofungika wa ligi kuu.
Sasa ukiitwa bingwa, bingwa wapi? Nini?
Bingwa miaka hiyo ulishinda CECAFA, ulishinda wapi? Inawezekana Kagame.
Nimekwambia sisi ni mabingwa tusiofungika. Ndio maana tuna mchezo 45.
Mimi nilikuwa na swali kwa
Bado mnataka muulize swali lakini muda umeenda.
Ameshaaga kaka. Amesha muda umeenda, tuondoke tu kaka.
Au kwa sekunde.
Tutatumia message swali lako.
Basi ulize kidogo tuone. Muulize. Muulize ndugu yangu.
Swali langu ni kwamba Yanga mna historia nzuri na mashindano haya ya Kombe la Shirikisho.
Sahihi.
Mara mbili za mwisho mlizoshiriki mliingia hatua ya makundi. Na wai 3,000, kwa nini msingi kuna haja ya kupunguza zaidi hapo? Kwa sababu research zinafanyika kwamba mechi za nyumbani zimekuwa na umuhimu mkubwa.
Yeah.
Kwa nini msingefanya angalau hata 2,000 ili mpate kundi kubwa la watu?
Bado mimi naamini 3,000 ni kiingilio reasonable kwa mtu
reasonable
Basi inatosha.
anayependa mpira. Bado mimi naamini. Lakini nimwambie tumechukua maoni yako. Kama mwananchi ambaye yupo katika ile idadi ya milioni 61 ambayo rais ametangaza leo,
Umechukua maoni.
.7.
tumechukua nukta saba. Unajua wote ni wananchi hao.
Bwana Bwana, shukran sana. Asante sana kwa kila mmoja ambaye anafuatilia. Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, sisi tutarejea hapa. Ali Kamwe, asante.
Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia dakika 90 ambayo nimekuambia kwamba ni dakika 90 ambayo imekuwa ina umaalumu hivi kwa sababu tulikuwa hapa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, lakini kwa sasa tutaangalia mchezo ambao ulipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, si mwingine ni ule ambao ulikutanisha Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba baada ya kutoka kutandikwa na Azam FC wamerejea kwa kishindo cha magoli 5, huku pengine moja kati ya gumzo kubwa imekuwa kwa Pape Ousmane Sakho ambaye alipachika kamba mbili, lakini Moses Phiri pia alifurahi kwenye mchezo huo kuwa na mwendelezo wa kufunga pengine akilingana sasa na Reliants Lusajo katika upachikaji wa mabao. Lakini mtaalamu wangu wako hapa yupo Geoffrey Mwamnyanyi, Michael Hyera tunaungana naye kwa hivi sasa pamoja na Charles Abel. Pengine huu ndio ushindi mkubwa zaidi kwa upande wa katika msimu huu, si ndio? Kuna timu ambayo imeshinda zaidi ya goli 5 msimu huu.
Hapana.
Kwa huu ndio ushindi mzito zaidi, lakini ni kama historia imejirudia hivi.
Kubwa zaidi.
Mwaka 2014, mwaka 2021 Mtibwa alitandikwa tena hivyo hivyo goli 5. Ni kama ni uteja huu Michael, eh? Yaani Mtibwa ni kwamba kwa Simba huwa wanashindwa kufurukuta.
Ya, kwa siku za hivi karibuni Mtibwa kuchukua goli 5 ni jambo ambalo sio geni sana, lakini angalau kidogo alionyesha ushindani kwenye msimu uliopita. Kwa maana kwenye mechi ambayo alicheza Manungu, kama unakumbuka, baada ya uwanja kufunguliwa tu, Simba ndo alikuwa wa kwanza baada ya kutoka Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City, akaenda kucheza dhidi ya Mtibwa kwenye uwanja wa Manungu, akapata sare, then baada ya hapo akaenda Kagera akapoteza, kwa maana hiyo trend Simba alienda nayo. Lakini kwenye mechi ambayo amecheza jana, of course kwa Mtibwa kupoteza pia kwa magoli 5 ni magoli mengi na sio kitu cha ajabu sana. Unajua kwenye msimu huu Mtibwa ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi zaidi ya kufungwa, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyozungumza timu ambayo imefungwa magoli mengi zaidi ni Mtibwa ambayo amefungwa magoli 16. Kwa hiyo kabla ya mechi ya jana alikuwa amefungwa magoli 15. I mean 11.
11.
Ukiongeza matano ya jana nafika magoli 16 ambayo amefungwa. Na unaenda kucheza na Simba ambao ukiangalia wamepoteza hizi mechi mbili, kwa maana moja alitoa sare dhidi ya Young Africans, then akapoteza mbele ya Azam. Automatically kwa timu kama Simba kuto kupata alama tatu kwenye mechi mbili mfululizo sio jambo ambalo anaweza kaona wachezaji wao anaweza akalipokea kwa uzuri.
Naam.
Kwa hiyo alikuwa wanaingia kwenye ile mechi akiwa anajua kwamba timu ya ushindi haipotezi mara mbili. Yaani haiwezekani timu ya ushindi afu unapoteza mara mbili mara tatu. Hawezi tena ukawekwa kwenye kundi la timu ya washindi. Kwa hiyo walichokuja nacho Simba kwenye mechi ya jana ni kuweza kujua kwamba tunatakiwa kwa namna yote ile kutengeneza nafasi nyingi zaidi na pengine kuzitumia zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukavizitumia na kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Na it's well kwamba wameenda wametumia nafasi nyingi ambazo walizitengeneza, wameconvert magoli 5 na kuwa magoli ambayo yalikuwa ni halali kwa upande wao. Wanaongeza alama, lakini pia wanaongeza idadi ya magoli ambayo wameweza kuyafunga. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo kwa Simba ilikuwa ni siku njema zaidi kazini, lakini baada kwa Mtibwa ambao hawakuwa na siku nzuri kazini, wameruhusu idadi kubwa ya magoli.
Naam. Charles Abel, kadi mbili nyekundu, pengine hii ndio sababu kubwa ya mlima mzito wa hayo magoli 4, lakini pia utaniambia shangilia ya Pape Ousmane Sakho ambaye tumezoea akiwa ananyunyiza, lakini amekuja na staili mpya hiyo ya ushangiliaji.
Naam.
Pengine alikuwa na furaha sana, alikuwa anasubiri wakati kama huu kujitokeza kwa mchezo mmoja kufunga magoli mawili.
Kwanza ukija kwenye swala kadi nyekundu, hii ni mechi ambayo performance ya Mtibwa ilianza kunitia shaka tangu wakati mwanzoni, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya kipindi cha kwanza Mtibwa alikuwa ameonekana wako nyuma sana. Yaani Simba alitengeneza nafasi nyingi kiasi kipindi cha kwanza. Kama wangekuwa clinical au wangekuwa na maamuzi mazuri katika eneo la mwisho, wangeweza kupata mabao mengi kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nadhani ilikuwa Mtibwa alikuwa na shida nzima ya kitimu. Yaani uwajibikaji wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja ulikuwa ni changamoto kwa upande wao. Ukija kwa hiyo kadi zilisaidia Simba kutimiza mpango wao, lakini kwa kiasi kikubwa Mtibwa ni mechi ambayo alishazidiwa tangu mwanzoni. Ukija kwa upande wa kile ambacho amekifanya Pape Ousmane Sakho, kwa mchezaji yote anahitaji kitu kama kile, hasa baada ya kupitia katika kipindi kigumu. Unajua Sakho amepita katika kipindi ambacho amepoteza hata utawala wa nafasi yake katika kikosi cha kwanza. Yaani ni mchezaji ambaye hana uhakika tena wa namba. Leo hii amekuwa akicheza mara kuna wakati anaanzia benchi mara anaingia. Kwa hiyo mabao kama haya kwanza yanarudisha confidence, lakini anamtengenezea mazingira mazuri ya kurudisha imani ambayo watu kwenye benchi la ufundi walikuwa nayo dhidi yake. Ingawa bado kuna shida kwenye upande wa namna ambavyo ya kumark kwa wachezaji wetu, na hiyo wamelizidisha Mtibwa. Ukitazama ambavyo namna walikuwa wanafanya, walikuwa na base zaidi ya wachezaji wa Mtibwa mara kwa mara nilikuwa naona wanaangalia zaidi mwili lakini sio mpira. Lakini jaribu kuona kitu cha tofauti ambacho mtu kama James Kotei alikiingiza baada ya Mtibwa kumfanyia mabadiliko. Aliweza kublock mashambulizi karibia manne ya Simba, yaani ambao ilikuwa ni kama one on one, alikuwa ameshinda mipira hiyo mara takriban 4. Sababu alikuwa anadili zaidi na mpira. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mabenchi ya ufundi ya timu zetu yanatakiwa zifanyie kazi. Otherwise tunaweza tukawa tunashuhudia mabao kama haya. Kitu ambacho kimenisikitisha ni kwamba Mtibwa hadi wanacheza mechi walikuwa nafasi ya pili. Sasa timu ambayo iko nafasi ya pili, Yera ametoa takwimu kwamba nimefunga magoli mengi, lakini katika mechi 9 waliruhusu goli 11. Maana yake walikuwa na wastani wa kuruhusu goli moja moja. Sasa katika mchezo kama huu dhidi ya mshindani wako, sababu hadi Mtibwa yuko nafasi ya pili, maana yake hao wote wa juu ni washindani wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniogopesha kwa kweli.
Naam, Mwamnyanyi wamesema kwamba kiangalia kwenye mitandao nikawa nasoma walau watu wanazungumza nini. Wanasema bwana, mbona Mzamiru Yassin azungumzwi sana wakati kwanza moja kafunga, lakini vile vile katoa assist. Niliona kwenye pia hata kwenye ukurasa wa meneja wa Simba Ahmed Ally, nafikiri naye pia aligusia hilo kwamba Mzamiru hawataki kumzungumza wakati kafunga na ka assist. Alikuwa na performance ya kiwango gani hasa? Anaweza kastahili kuwa ndio nyota wa mchezo
Bahati nzuri kama wiki hizi mbili tumekuwa wote pia kwenye program ya redio ya ULive, na nimekuwa nikisema hiki kitu.
ya U-Live? Yeah.
Simba ya sasa hivi nguvu yake kubwa ipo kwa Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Ukiwaondoa hao, Simba inakosa balance ya kushambulia pamoja na kulinda. Yaani wamekuwa ni viungo ambao ni box to box, lakini wamekuwa wana uwezo wa kuweka uwiano wa nguvu ya kukaba pamoja na kushambulia. Mzamiru Yassin ambacho ameongezeka tangu ameanza kuonekana sio energy. Energy ya Mzamiru Yassin iko hivyo siku zote. Mzamiru Yassin ambacho ameongezeka ni usahihi wa kupiga pasi pamoja na kwenda kwenye maeneo kwa wakati sahihi. Nafikiri kama umechunguza kuanzia mechi za kimataifa mpaka hizi hivi sasa, amepoteza mipira michache kuliko ambayo amepatia, na amekaa kwenye maeneo sahihi zaidi kwenye eneo la kushambulia na kuzuia. Kumbuka alipokwenda Angola, yeye ndo alitoa pasi ambayo ilitengeneza pasi ya goli la mwisho, akicheza pasi kwa Sadio Kanouté, Kanouté anamwekea Israel Mwenda anafunga goli. Kwa hiyo balance ya Simba ipo kwa Mzamiru Yassin kwa sasa hivi. Ukijaribu kuweza kumuondoa Mzamiru Yassin ukamtafuta mchezaji mwingine yoyote kwenye eneo la midfield akacheza nafasi ya Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté, utagundua hiyo energy walionayo hawa wachezaji wawili inafanyaje? Inapungua. Lakini kwa nini Mtibwa ameadhibiwa hivi? Kwanza ni namna ambavyo ile daraja la wachezaji wa Simba sasa hivi lililopo na namna ambavyo walikuja wakapanga kikosi chao. Walikuja wakacheza na Pasco Kitenge ambaye alipata hiyo red card, lakini ndio mtu pekee ambaye yuko kwenye eneo la kiungo ana uwezo wa kukaba. Balama Mapinduzi alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa kuitembeza timu. Sasa kuna kitu watu hawakisemi, lakini ndio kilikuwa kinaonekana kina nguvu zaidi. Urejeo wa Shomari Kapombe ulifanya Simba iwe na balance kwenye eneo la mstari kwenye kushambulia akisaidiana kina Augustine Okrah. Kwa hiyo Simba walishambulia kupitia kwenye zone ya katikati ya kina Chama pamoja na kina Mzamiru Yassin. Wakati huo pia wakashambulia kupitia flanks ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Augustine Okrah wakisaidiana na Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Kwa hiyo Mtibwa unaweza ukasema walibakia nyuma, lakini ingekuwa ni hatari zaidi kwao kama wangetaka kupishana tena 50 kwa 50, kwa sababu na nafikiri hii itawapa challenge timu nyingi sana watakapokuwa wanakutana na Sakho huyo ambaye ameonekana kwenye kiwango hiki, kama ataendelea na Augustine Okrah akiendelea kwenye kiwango hiki, nafikiri timu wanaokutana nao kwenye flanks huku itakuwa wanapata changamoto kubwa sana. Na hapo kwa game kama ya jana bado Sadio Kanouté alikuwa yuko nje. Kama akirejea nafikiri challenge itakuwa kubwa.
Now, ukiwa kocha Mayanga, hapa nakupa nafasi ya Mayanga kwa tukio ambalo alifanya Kitenge, unawaza alikuwa anafikiria nini kwenye mchezo muhimu kama ule? Sakho kaanguka, lakini baada ya hapo inaonyesha mguu wake unaenda kukita kwenye mwili wa Sakho. Huwa unaweza anaweza kastahili adhabu pengine kama mwalimu tu, kwa sababu amekuwa ameigharimu timu.
Bahati nzuri mimi nishawahi kuongea na Pasco Kitenge ana kwa ana akiwa anafanya mazoezi pale uwanja ule uwanja wa mchanga wa TFF pale. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukiongea naye unagundua anajielewa sana. Yaani pamoja na mambo mengine anayecheza kwenye lugha ya mpira uwanjani, lakini mchezaji ambaye anajielewa.
Nafikiri kwa tension ya mchezo jinsi ilivyokuwa, hakuwa Kitenge peke yake. Kwa mfano hata captain Cassian Ponela alipewa red card, lakini tendo la red card ya ambayo ilikuwa ni second yellow card, ukiangalia kwa Ponela ilikuwa ni yellow card ya team, kwa sababu aliyekuwa anapita alikuwa anaenda kwenye uhatari. Kwangu mimi maturity ya Pasco Kitenge na tension ya game ilivyokuwa, nafikiri ni swala la kumweka arejee. Makosa yalianza kwa mwalimu mwenyewe naamini Mayanga, kwa sababu unakuja kucheza na timu ya Simba yenye kikosi cha namna hii, unamweka kiungo mkabaji huyu mmoja. Kwa hiyo mimi kwa mfano ninge opt kuanza na James Kotei na Kitenge kwa wakati mmoja ili kumpunguzia shoruba ambazo anazipitia.
Pia kadi ya Cassian Ponela, Michael, unaweza ukaizungumziaje?
Hii ya pili, Mnyanya amesema kwamba ni kadi ya timu. Yaani ingekuwa ile amepata kadi ya njano peke yake na amebakia uwanjani, leo hii angekuwa anapewa pongezi kwamba ulifanya kitu ambacho kwa timu tunatakiwa kupongeza kwa sababu umetusaidia, yani umepunguza idadi ya magoli ama uhatari ambao tungeweza kupata kwenye lango letu, kwa sababu yeye alikuwa mtu ambaye anaweza kumkabili yule kwa wakati huo, na ilikuwa ni nje, kwa sababu naambiwa kama unataka kufanya rafu basi fanya eneo ambalo hatutakuwa hatari tena zaidi, kwa sababu kuna maeneo ambayo ukifanya rafu tutakuwa kwenye hatari zaidi, aidha tunaweza wakapata penalti wapinzani ama wakapata faulu ambayo inaweza ikatuadhibu kwa urahisi zaidi. Lakini kwa sababu alishapata kadi ya njano mapema, lile ni tukio ambalo ilikuwa inatakiwa kumkosi zaidi akapata hiyo kadi nyekundu. Lakini maybe tukio la kwanza angeweza kuliepuka, lakini ile la pili hata kama ni mchezaji ningekuwa ni mimi ingewezekana.
Wakati huo alikuwa wakati kadi inatoka alikuwa shalala ngapi hapo? Wakati kadi anapata kadi ya pili ya njano ikazisha nyekundu, alikuwa tayari washatandikwa ngapi?
Kadi ya pili
Nafikiri kama magoli matatu hivi tayari alikuwa.
Tayari matatu. Kwa tafsiri yake kwamba ni kadi ya kuangukia timu, lakini vile vile ni kadi ya kuigharimu, kwa sababu
kwa shafunga matatu. Ilienda kwa yes, ilienda kwa kosi, kwa sababu yani kilichokwenda kwa kosi ni kwamba ile kadi ya pili, ile kadi ya njano ilikuwa ni ya pili kwake. Lakini kwa lile tukio kimpira, kuna muda unajua faulu unacheza unasema hii bwana hukustahili kuifanya.
amezungumzia kwamba kukosa michezo ijayo sasa ndio
Yako
Maana sasa hapo kwa mfano mchezo unaokuja watakosekana wote wawili.
inakuwa
Watakosekana captain pamoja na Kitenge. Kitu ambacho kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa Sugar inaweza kuwa na athari kubwa. Labda kwa sababu kwenye eneo la kiungo wa chini anaweza kuwepo James Kotei, lakini huku ambapo alikuwa anacheza Cassian Ponela, nafikiri inaweza ikawa na challenge kubwa kwao.
Na mimi binafsi pongezi tu kwa mwamuzi.
Na muda kwa dakika chache tu. Naam.
Unajua ni nadra sana kwa waamuzi wetu kutoa kadi nyekundu mbili katika mchezo mmoja kwa timu moja. Lakini huyu mwamuzi amestandi kwamba hii ni faulo, umetenda kadi ya pili
Ingawa Osman Kazi pia atatuambia, maana pia kuna tukio la Pape Ousmane Sakho.
Yes, na mimi nitaka kukuambia hilo kwamba pamoja na kutoa kadi nyekundu kwa Kitenge, nafikiri Pape Ousmane Sakho naye pia alitakiwa kwenda nje
yeah, of course.
yeye mwenyewe pia anastahili.
kwa red card kwa ile excessive force ambayo alienda kuitumia.
Lakini pia kwenye hii mechi imeisha, Ndugu yangu Amadi Kadedi kadaka kwenye hii mechi, ndio mechi yake ya kwanza adaka kwenye msimu huu.
Bwana, muda wetu umekwisha mpaka
Kadedi yule adaka mechi yake ya kwanza, ameingia dakika 37, 38 kafungwa goli, kacheza dakika 55 afu kafungwa magoli 5.
Na mimi na mwalimu wa magolikipa wa Kadedi ashughulikie sana kwenda chini.
Ndio ajali mbaya kazini hiyo. Shukrani sana kwa kila mmoja ambaye amefuatilia dakika 90. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinafuata vya hapa hapa Azam Sports 1. Mimi ni Gilbert Johannes, nilikuwa na Geoffrey Mwamnyanyi, lakini Michael Hyera pamoja naye Charles Abel. Mpaka wakati mwingine.